Dondoo za Urusi dhidi ya Ukraine. Sehemu ya 7. Wizara ya Ulinzi ya Russia imetoa takwimu rasmi za namna ambavyo operesheni yao ya kijeshi inavyokwenda nchini Ukraine. 1. Kati ya wanajeshi 260,200 wa Ukraine, takriban wanajeshi 30,000 wamekwenda na maji. 2. Tenki na magari mengine ya kijeshi yalikuwa 2416, 1587 yameharibiwa. 3. Silaha nzito za kivita na mabomu makubwa zilikuwa 1509, 636 zimelipuliwa. 4. Multiple Launch Rocket System zilikuwa 535, zimelipuliwa 163. 5. Kati ya ndege za kijeshi 152, ndege 112 zimeharibiwa. 6. Kati ya helikopta 149, helikopta 75 zimeharibiwa. 7. Ndege za kivita aina ya Bayraktar TB2-UAV zilikuwa 36, ndege 35 zimeharibiwa. 8. Mifumo ya kujilinda angani ilikuwa 180, mifumo 148 imeharibiwa. 9. Vituo vya rada vilikuwa 300, vituo 117 vimeharibiwa. Kupata taarifa za Russia ni ngumu mno kuliko kupata taarifa za Ukraine. Watu makini hupenda kufanya vitu tofauti. Marekani ni mshindani mkubwa wa Russia katika kila sekta. Hawa jamaa hawajawahi kupendana tangu kuumbwa kwa hii dunia. Umiliki wao wa biashara kubwa duniani, ukubwa wao wa majeshi na umiliki wa teknolojia hadimu ndo chanzo cha kila kitu. Ndiyo maana leo unasikia kwamba Marekani anataka kuchukua dili la kusambaza gesi asilia kwenda kwenye bara la Ulaya, kazi ambayo ilikuwa inafanywa na Russia. Si jambo rahisi kama unavyodhani, lakini hii sasa ndo vita yenyewe ambayo wengi hawaijui. Wakati Marekani akitegemea kwa kiasi kikubwa kupata gesi asilia kutoka nchi ya Canada na Trinidad Tobago, yeye anakwenda Ulaya na kutaka dili za kuwasambazia gesi. Jamani, wajanja sana. Ndio maana watu makini kama Putin anatembea nao kijeshi. Swala hili limekuwa gumu kidogo tangu kwenye mkutano wa G7 hivi karibuni, bado hawajafikia mwafaka kwa sababu Umoja wa Ulaya wanaogopa kutokea kwa mfumuko wa bei kutokana na gharama za kutoa gesi kutoka Marekani ni mbali sana, hivyo uuzaji wake kwa raia utakuwa mkubwa. Mpaka sasa hivi hakuna makubaliano yaliyowekwa na nchi za Umoja wa Ulaya kwenye kuzuia manunuzi ya mafuta na gesi asilia kutoka Russia. Ni Marekani peke yake ndo ambao wameweka vikwazo hivyo. Marekani ameingia kwa gia ya kuwasaidia Umoja wa Ulaya kupunguza utegemezi kwa nchi ya Russia, lakini kikwazo kikubwa kinakuja baada ya Umoja wa Ulaya kupitisha muswada mkubwa wa kupunguza kodi kwa raia. Ndiyo maana bado wanasita kufanya maamuzi haya magumu. Wenzetu wanapiga mahesabu ya kuathiri pato la wananchi mmoja mmoja baada ya gharama za maisha kuongezeka kwa kupanda bei kwa upatikanaji wa bidhaa hadimu kama ya gesi ambayo inatumika katika matumizi ya kila siku kwa raia wao. Nadhani utakuwa umefunguka macho na kuona malengo ya Marekani ya kutaka kumpiku Russia katika biashara hii kubwa ya kuuza gesi Ulaya. Hii ndo vita yenyewe sasa ambayo Russia inapigana na Marekani. Achana na hayo mabomu ya hapo Ukraine. Marekani amekuwa kwenye mpango muda mrefu sana wa kuongeza vinu vya kuchakata gesi asilia. Tangu mwaka 2010 amekuwa akiwekeza pesa nyingi sana kwenye kununua gesi asilia kutoka Canada na Trinidad. Anachokifanya ni kuichakata gesi asilia, liquefied natural gas, na kuuza katika nchi zingine duniani. Mwaka 2021 walitoa ripoti yao ya kutaka kuwa wasambazaji wakuu wa liquefied natural gas LNG hadi itakapofika mwisho wa mwaka 2022. Qatar na Australia ndio nchi ambazo zinaongoza kwa kuuza gesi asilia ambayo imechakatwa katika hii dunia. Mpango kazi huu wa Marekani utawafanya waongoze kwa takriban miaka 5 hadi kufikiwa tena na nchi zingine. Uhitaji wa gesi iliyochakatwa umeongezeka maradufu tangu mwaka 2015, huku masoko ya uhakika yakipatikana kwenye nchi za bara la Asia pamoja na China. Matarajio ya Marekani ni kuuza gesi asilia yenye futi za ujazo cha kiasi cha bilioni 11.5 kwa siku ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022. Hapo itakuwa imemiliki asilimia 22 ya uhitaji wote wa dunia katika gesi asilia iliyochakatwa. Watafanikiwa kuwapiku Qatar pamoja na Australia ambao ni wauzaji wakubwa kwa sasa. Kampuni kubwa ya Marekani ya uzalishaji wa gesi asilia chakatisho liquefied natural gas iitwayo Cheniere Energy imeendelea kusaini madili makubwa na nchi za bara la Asia pamoja na China ili kuendelea kutanua masoko ya uuzaji wa bidhaa zao. Wakati Russia anazalisha gesi asilia kwa ukubwa wake na kupiga pesa ndefu duniani, unadhani atafurahia kuona Marekani anatumia gesi asilia kuichakata na kutafuta utawala ambao Russia anaumiliki? Baki na mimi nikupe madini ambayo yatakufungua kichwa chako na kukupa fikra huru za kutafakari kuhusu nini kinaendelea kati ya Russia na Marekani. Kwa mwaka wote wa 2021, Marekani wamepiga pesa ndefu sana kwa kufanya biashara kubwa ya gesi asilia chakatishi katika bara la Asia na China. Kupitia mtandao wa US Energy Data, Marekani walifanya biashara ifuatayo kwa mwaka 2021. 1. Waliuza asilimia 13 ya liquefied natural gas kwenda Korea Kusini. 2. Walipeleka kiasi cha asilimia 13 ya gesi asilia chakatishi kwenda nchi ya China. 3. Wakati nchi ya Japani walipeleka takriban asilimia 10 ya liquefied natural gas. Nadhani unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo Marekani anapambana kumwangusha Russia katika biashara ya gesi asilia. Kumbuka mwaka 2020 Korea Kaskazini walinunua asilimia 13, huku Japani wakifanya biashara kwa asilimia 12 na China ambao walinunua gesi kwa asilimia 9 tu. Mapinduzi ya gesi asilia yamesaidia sana kupunguza gharama za uendeshaji wa viwanda, kwani matumizi ya umeme yamekuwa nafuu sana kulinganisha na zamani ambako walikuwa wanategemea makaa ya mawe. Disemba 2021, Marekani iliuza takriban asilimia 21 liquefied natural gas duniani. Ni mara 7 zaidi ya uwezo wao kwa miaka 5 iliyopita. Nusu yake ukienda bara la Asia, huku theluthi moja ikipelekwa bara la Ulaya. Haya ndo mambo ya msingi ambayo natakiwa kuishi nayo na kuyatambua. Kwa nini Rais wa Russia Putin anakomaa kufanya mageuzi ya kibiashara kwa kujiimarisha kwa hali na mali? Hapa sasa mtapata picha kamili na kuona ni kwa namna gani malengo ya Marekani ya kutaka kuwa kinara wa kuuza gesi asilia ambayo imechakatwa kama biashara mbadala ya kumzunguka Russia kuumiliki uchumi wa dunia katika sekta ya gesi. Rais wa Marekani Joe Biden amekuwa akitumia ushawishi mkubwa sana wa kutaka Umoja wa Ulaya uache kabisa kununua gesi asilia kutoka Russia. Badala yake anapenyeza malengo ya nchi yake mwaka 2010 ya kutaka kumiliki biashara ya kuuza gesi asilia iliyochakatwa ifikapo mwishoni mwa mwaka 2022. Kwa muda mrefu sana Marekani imekuwa ikiongeza vinu vya kuchakatia gesi asilia nchini kwao ili waweze kuzipata nchi za Qatar na Australia katika uuzaji wa liquefied natural gas. Hii ni biashara ambayo Russia ndo mzazi kwa dunia, kwani yeye ndo mzalishaji namba 1 duniani wa gesi asilia. Kupitia biashara hii, Russia anatengeneza pesa nyingi sana ambazo zinaimarisha uchumi wao. Kwa kuwa Marekani hana vyanzo vya kuchimba gesi asilia, yeye anatumia teknolojia kuweka vinu vya kuchakata gesi asilia kisha kutafuta masoko katika nchi za Ulaya, China na Asia. Hapa sasa ndipo ambapo vita baridi inapotokea baina ya Russia na Marekani. Ndio maana mara zote unasikia rais wa Marekani akisema waziwazi kwamba Putin ni mdhalimu, gaidi, hafai na maneno mengine mengi yasiyokuwa ya kiungwana. Hutokuja kusikia marais wa Ulaya wakisema maneno ya kashfa kwa Putin. Ndio maana rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amekataa kuunga mkono baadhi ya kauli za Biden. Badala yake kasema anategemea kuongea na Putin wiki ijayo ili kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Wapo wanaoamini kwamba Marekani ndo kila kitu katika hii dunia.
Na wakumbusha kwamba kabla ya kuibuka Marekani, Uingereza ndo alikuwa baba wa dunia hii. Hivyo hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Kuna muungano wa kibiashara ambao nauona siku za usoni kati ya nchi za China, Russia na falme za Kiarabu. Hawa jamaa watakuja kufanya mapinduzi makubwa sana katika uchumi wa dunia, na Marekani atakuja kujifunza mengi kupitia hawa jamaa. Nchi ya Ukraine imekubali kuwa taifa lisilofungamana na Umoja wa Ulaya na wapo tayari kufanya mazungumzo ya amani na nchi ya Russia. Haya yanasemwa na Rais wa Ukraine Zelensky alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari. Nazidi kuwakumbusha kwamba Russia kwenye uzalishaji wa mafuta na gesi asilia ni kama maji tu, yani hakuna namna ambayo dunia ya Marekani na Ulaya wanaweza kumkimbia, kwani jamaa anazalisha mapipa milioni 10 ya mafuta kwa siku. Ni nchi ya pili kwa uzalishaji ukitoa Saudi Arabia. Je, vita ya Russia na Ukraine inakuja na neema barani Afrika? Haya ni maswali ya kujiuliza, kwa sababu mpaka sasa nchi nyingi za Afrika zitaanza kupata taabu ya mafuta. Mfano mkubwa ni nchi ya Kenya, moja nchi iliyoko ukanda wa Afrika Mashariki. Kwa sasa Kenya, uhaba wa mafuta umeanza kuwakumba na viongozi wa nchi hiyo wanasema vita ya Russia na Ukraine imechangia. Kwa nini Afrika? Sasa tangu kuanza kwa vita hii, usambazaji wa mbolea pia umeshuka sana. Haswa kumekuwa na uhitaji mkubwa katika bara la Afrika, haswa maeneo ya magharibi na kaskazini. Nchini Nigeria wameipokea vita hii kama neema kwao, kwani kiwanda cha mbolea kilichokuwa kinajengwa kwa muda mrefu hatimaye kimefunguliwa rasmi. Kiwanda hiki ni cha tajiri namba 1 barani Afrika, bilionea Aliko Dangote. Aliko Dangote aliweka historia nyingine kwa kufungua kiwanda kikubwa zaidi Afrika cha uzalishaji wa mbolea. Kiwanda hiki kina ukubwa wa takriban hekari 1235, huku kikiwa na uwezo wa kuzalisha milioni 3 metric tons kwa mwaka, na thamani ya uwekezaji huu ni kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 2.5 sawa na trilioni 5.78 za Kitanzania. Hadi kufikia mwaka 2021, Russia ilikuwa inauza theluthi tano ya mbolea yote duniani. Tangu kuanza kwa vita hivi, bidhaa ya mbolea imepanda sana bei na kufanya gharama za kilimo kuwa juu, kutokana na uhalisia kwamba nchi nyingi za Afrika zimekuwa tegemezi kwa Russia katika upatikanaji wa bidhaa hizi. Kiwanda hiki kipya cha Dangote kimetengeneza ajira takriban 5,000 na tayari kimeanza kusafirisha mbolea kuelekea nchi za Marekani, India, Brazil, Vietnam na Mexico. Na kukumbusha kwamba pale nchini Nigeria ukiitoa serikali, basi Dangote ndo mkuu ambaye anaongoza kuajiri vijana wengi katika makampuni yake. Akiongea kupitia kituo cha habari cha CNN, Dangote alisema kwamba imekuwa kama bahati kukamilika kwa kiwanda hicho katika wakati ambao dunia inahitaji mbolea kutokana na mgogoro huo wa kivita nchini Ukraine. Jamaa anazidi kupiga pesa tu. Itaendelea. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Shukran kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Shukran pia kwa Mpoki Buya Kamina Mwandagasya.